Wewe Sambo watakufungua, mimi naogopa bwana.
Sasa unaogopa nini? Mimi nimekwambia tu mpaka ikifika saa 9 ina maana nawahi kutoka. Wala usio na wasiwasi. Kuwa huru.
Sawa.
Yaani mpaka nimefika hapa ina maana nisha seti mipango. Hamna mtu yote anayejua. Ushanielewa? Eh. Lala basi. Penzi. Lala.
Mimi naogopa bwana.
Unaogopa nini sasa wakati nimeshakwambia kila kitu nishika sawa? Hamna mtu tena anajua hapa. Sorry. Vipi tena? Mbona ekaeka? Eh? Alafu umekuja na nguo za shule?
Chopo. Yaani sielewi hata nianzie hapo kukuelekeza. Kiufupi iko hivi, mimi ni mjamzito.
Wewe ni mjamzito? Mbona unanichanganya sasa? Alafu unaanza kunipa pressure tu hapa. Eh? Wewe hiyo mimba umepata muda gani hiyo? Wakati mimi na wewe tumekutana mara moja tu, tena kidogo sana.
Chopo. Nilianza kuona dalili. Ndio maana nikaenda kupima hospitali na vipimo ninavyo. Nilipopima nimejulikana mimi ni mjamzito. Na kinachonichanganya zaidi, wiki ijayo shuleni tunaenda kuchukua vipimo. Kwa hiyo hata sielewi, yani hapa kichwani nimechanganyikiwa, hata sielewi nafanyaje. Ndio maana nimekuja kwako.
Unajua unanichanganya ujue. Okay, sawa. Sasa tunafanyaje sasa?
Mimi sina cha kufanya, yani mimi hapa nilipo na kusikiliza wewe.
Kama hujui cha kufanya, mimi nishajua cha kufanya. Nisikilize kwa makini. Hii siri ibaki kuwa wewe na mimi, asijue mtu yeyote. Sio, umenielewa? Nisubiri hapa mara moja, nakuja.
Unaenda wapi?
Nakuja, nisubiri.
Wewe. Vipi? Mbona unanyata? Alafu begi mgongoni. Genge langu umemwachana?
Samahani bosi. Yaani hapa nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Hata sielewi. Nimepokea taarifa za msiba kutoka kijijini kwetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa yako niende nikashiriki kwa sababu msiba unanihusu sana.
Pole sana. Alafu mbona ghafla? Huyo marehemu hajaugua?
Yaani hata sielewi mimi mwenyewe. Na ndio maana nilikuwa nataka niwahi.
Sasa sikiliza. Hivyo ulivyochanganyikiwa huwezi kufika. Alafu umeshakuwa mmoja wa familia yetu. Ngoja nikuitie mwenzako akusindikize.
Samahani bosi. Doto inawezekana kachoka sana kwa sababu jana akajisomea kutwa nzima. Kwa hiyo nilikuwa tu naomba uniruhusu niende mwenyewe. Siku ya jana amekesha sana kusoma.
Hapana, huwezi. Huwezi Doto.
Ah, mama.
Njoo, njoo. Njoo haraka.
Nakuja. Naomba.
Haya, nenda kachukue begi umsindikize mwenzako amepata msiba. Fanya haraka basi.
Sawa, nakuja.
Hata usioge, chukua tu begi. Haraka mje muondoke.
Mbona begi langu silipo?
Bwana, katafute begi bwana. Ah. Sasa sikia, shika. Hii hapa hii itakuwa nauli. Itawasaidia nyinyi.
Asante.
Basi mfike salama eh?
Sawa, basi tunawahi.
Haya.
Sawa.
Sawa mama, kwa heri.
Haya.
Doto, hebu ngoja kwanza. Sasa nisikilize kwa makini mwanangu. Mimi hapa naona hivi, wewe pita hivi, mimi naenda hivi mara moja, kuna issue naenda kuifuatilia. Nikitoka tu hapo moja kwa moja tukutane wapi? Stendi.
Lakini Chapoti, kumbuka mama ameniagiza niende na wewe bega kwa bega ndugu yangu.
Yaani hujanielewa. Yaani mimi nakwambiaje, huku naenda kuna issue naenda kuifuatilia na nikienda mimi moja kwa moja, yani mimi nikipata tu issue yangu mimi nakutana na stendi.
Sawa, isiwe kesi.
Usichelewe basi.
Isiwe kesi.
Wewe wai mimi nakuja.
Shikamoo.
Maraba, kwani wewe vipi? Mbona umerudi mapema leo?
Najisikia vibaya, ni kichwa kinaniuma. Kwa hiyo nikaona bora niombe ruksa shuleni nije nipumzike.
Pole binti yangu. Da, unaumwa?
Naumwa, kichwa kinaniuma huku. Yaani najisikia vibaya.
Sasa inabidi usimeze vidonge. Cha kufanya nini? Unatakiwa ukapime. Sawa eh? Inatakikana ukapime, ujue kwamba kinachokusumbua nini. Ha? Na huyu vipi? Wewe umetoka hapa sasa hivi? Kwamba unamsindikiza mwenzako msibani. Mbona unarudi peke yako?
Da mama, kama ulivyosema, yani ule beki tatu kapagawa sana mama. Yaani mimi kufika pale tumetoka hapa vizuri, hata tumeongoza mguu kwa mguu hadi stendi. Lakini nashangaa mwenzangu pale kufumba jicho ile kufumbua simuoni mama.
Yaani Doto wewe utakuwa ndo umepagawa na umechanganyikiwa sana na huo msiba. Sasa unafika stendi tu unafumba macho na kufumbua. Angalia sasa. Amepotea, tunampata wapi? Hebu yaani hapo usinieleze maneno. Naomba uende ukamtafute. Ondoka.
Mama, mimi ni binadamu mama. Kwa nilikuwa natoa hata kimdudu. Kimdudu kwenye macho mama yangu. Lakini mwenzangu kanipotea, nikamtafuta stendi nzima na kesha nahangaika pale mimi.
We bwana, hebu rudi bwana, nenda kamtafute. Haya ondoka, rudi, nenda kamtafute.
Lakini mama.
Toka toka. Toka bwana.
Mama.
Wewe si wewe ukamtafuta mwenzako, mama kesi tunakwambia unamdekeza sana bwana, unamdekeza kama nini?
Wewe nawe unamdekeza kitu gani? Wewe. Hili nalo. Yaani watoto kulelewa kimaima, sijui ilikoje kama mayai mayai tu. Yaani dakika mbili eti ameenda amerudi eti simu. Tamia, hebu niletee simu yangu kwanza tumpigie, sijui tunampata wapi. Maanake wewe nikachanganyikiwa kweli kweli yani.
Chapoti. Chapoti uko wapi Chapoti? Huku hayupo. Si nitampata wapi Chapoti? Oh my God, mama. Namba ngeni. Halo.
Wote hawa.
Ah, Chapoti brother, vipi?
Fresh kama kawaida.
Safi, uko wapi ndugu yangu?
Ndugu yangu, mimi nipo kwenye gari. Mimi nimekutafuta muda mrefu hapo stendi hapo sikukupata. Mimi nimesimama wewe sijakuona. Upo wapi ndugu yangu? Mimi mpaka nachukua gari tena.
Sasa Chapoti unaondokaje bila mimi wakati tuaidiana tunakutana stand ndugu yangu?
Sasa nimeona nachelewa, nimekaa stendi muda wote na kusubiria na ndio maana nikawahi kuchukua gari.
Ah, sasa umepanda gari gani? Na mimi nije.
Mimi nipo kwenye basi kaka. Yaani hapo haina shida. Wewe nenda tu nyumbani, kamwambia mkubwa kwamba mimi nishatangulia, haina shida. Mimi ningechelewa kaka.
Basi naomba basi umjulishe mama, maana mimi mwenzangu.
Kaka yangu, unajua kuna msichana nilikuwa natembea naye, ni mwanafunzi, lakini kwa bahati mbaya nilimpa mimba.
Oh, mwanangu.
Mzee,
Unajua kuna demu hapa mwanangu na mseti mitambo hapa. Naona kama anaitika hivi.
Vipi kile chakula mtakati ama vipi?
Wewe tena ushaanza sasa. Huyo huyo wa pale bondeni pale, cheupe cheupe hivi kama unakijua.
Sasa mwanangu, na usiku huu kama saa hizi yani. Vipi wewe sikitikati?
Tayari kashajibu tayari. Hapa mimi ndio naongoza.
Sema mwanangu Chopoti, kila siku unasembeleza wewe. Mwanangu nifanyie mpango na mimi familia.
Ah, hamna ndugu yangu. Zamu yako bado hajafika. Sasa ndugu yangu, mimi naona ngoja nitoke mara moja.
Na
Na najua mimi na yeye ni kitu hichi kimoja tu. Si unajua? Yaani ninapotoka hamna mtu yeyote anayejua.
familia. Kwani umeanza leo mzee wangu?
Wewe soma kwanza, maliza chuo, alafu ndo utafuata mapenzi.
Kusoma amesoma kina nani bwana, wewe nenda bwana utarudi.
Sasa sikia, mimi natoka, sitaki mtu ajue, nakwambia. Funga zipu hiyo domo.
Mungu huyo. Huyu mshikaji mapenzi anamkondesha sana. Usiku kama huu, yani haogopi chochote. Sungusungu akimshika, si tutasema nini? Sema hakuna shida, ndo wanaume. Wanaume bwana, acha mimi nilale zangu.
We. Uko nje ulionekana.
Hakuna aliyeniona. Hamna mtu yeyote aliyeniona.
Na kaka umemwagaje?
Usijali. Mimi nimemwambia kwamba natoka mara moja nje.
Mimi naogopa wewe.
Usiogope sasa. Mimi nakaa kidogo, then ikifika saa 9 tu natoka. Unasemaje? Lala basi. Penzi. Lala.
Mimi naogopa bwana.
Unaogopa nini sasa wakati nimeshakwambia kila kitu nishika sawa? Hamna mtu tena anajua hapa.
Mwanafunzi, umempa mimba.
Ndiyo. Na ndio maana niko hapa. Unipatie msaada.
Msaada gani?
Unipatie ile dawa ambayo
Bangi. Eh? Maana nyinyi vijana mnajua ni inaweza ni bangi, kama ni bangi hii hapa.
sio bangi kaka. Ni ile dawa ambayo ukimpatia tu akinywa tu kidogo mimba inaweza ikatoka.
Unajua ndugu yangu, kule shamba kuna yule bwana anaitwa Jofaza. Jofaza nilimpa kule afike anifanyie usafi kidogo. Unajua nyewe bana vijana mkishafikia umri fulani mnakimbia na mjini mtafuta kazi. Haya, umelikoroga na mwenyewe sasa yupo kule analima. Je, kama ile dawa kaifyeka mimi nitapata?
Lakini kaka, kwani shamba liko lile tu?
Lakini ngoja. Kuna kipande kidogo nilikiacha kile, angalau nikajenge kamsonge kangu kuwekea mahindi na kile itapatikana, ila kitu kimoja. Usije kumwambia shemeji yako. Unajua kwa pili kupeleka mimba ni dhambi.
Sawa, nashukuru sana kaka. Kwanza ni jambo zuri sana kwa dawa za kweli.
Ah, Chopoti mwanampotevu.
Jofaza.
Ah, ndugu yangu.
Ah, umeadimika ndugu yangu.
Vipi?
Ndugu yangu.
Mbona kitambo sana na yeye alafu unakuja kimya kimya nini simu upigi?
Ndugu yangu ndo kama unavyojua tena. Ni kawaida kupotea kwa mwanadamu.
Ah, kijana huyo.
Kaka.
Baba, toka asubuhi nikasema huyo toka saa 11. Nikasema sio kweli.
Aisee ndugu yangu.
Vipi?
Fresh ndugu yangu.
Lakini vipi umepambana kwa uzuri?
Ya, leo bwana nimefanikiwa, ya nipiga nusu.
Ndio.
Kifaza, samahani kidogo. Na imani sasa hivi utakuwa umechoka.
Mdogo wangu katoka mjini bwana.
Baadaye nina maongezi na ndugu yangu.
Mdogo wangu katoka mjini.
Bado una maongezi na mimi. Haina shida.
Nitakutafuta ndugu yangu.
Haya kijana, katoka mjini leo.
Hapo hapo kaka.
Bangi kaacha siku hizi.
Siku hizi hapo. Kama siku hizi mjini unajua kuna fanya watu wanang'ara.
Ndio.
Kupendeza.
Kapendeza bangi kaacha.
Sasa nimepiga nusu. Tayari nishamaliza. Na kama kesho nitakumaliza.
Sawa, hivi jembe langu.
Sasa nisaidie basi kama ka advance nipate hata basi shilingi 10,000.
Sasa naona kwa devansa hata kazi mimi sijaiona. Angalia tena nitakwambia moja kwa moja. Hata nikugea kabuku kwanza kana kutosha.
Nisikia kwa vile kidogo siko sawa. Ya, mahitaji kidogo nayataka niache
Mimi nakujua atakwenda kwa mama Sirudi. Wewe kazi ukitoa sawa umeamka toka saa 11. Lakini saa 11 mpaka saa hizi umefanya kazi kweli. Na kale kaungo kale nikabakiza kule pembeni ndio kalima.
kule shambani nadhani utaenda kukagua. Mimi kesho naenda kumalizia kwa sababu nimepiga mpaka kule bondeni kule karibu na mtu wa mpira.
Ndio.
Kule kote nimeshapiga.
Vipi ngedere ngedere huko?
Wale hawasumbui.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Nipatie advance ya 10,000. 10,000 kwani 10,000 si mtazani. Sasa nimepiga pakubwa leo.
Mimi bwana kutajia kujua. Nikaona kana heshima zake.
Ah, sahihi. Ka 10,000 aka.
Kashukuru baba.
Ka 10,000 aka.
Sasa kijana kesho asubuhi naomba mapema tufanye ile mpango.
Unyama.
Mimi nakukumbuka kidogo.
Wewe ndugu yangu Chipoti. Haina shida. Baridi.
Ndugu yangu kaja leo yule.
Au sio?
Jamani, wewe kaja leo yule.
Poa Chipoti mwanangu. Bwana. Vipi kiongozi?
Karibu kaka. Kono huu hapa. Sijui angalia angalia si bata hivi, si nazi hata sielewi.
Kweli. Dadangu yuko wapi?
Dada yako ipo ndani humo.
Yupo ndani.
Nadhani kama vile sikapumzika, sijui ana kazi zake humo, tunamjua ndugu yako tena. Dada. Sister.
Nakuja.
Ndio.
Bwana nimepambana. Nimeforce nikapata kaka 10,000.
Sasa, hongera sana. Kwa 10,000 maana sasa hivi kwa jua lenyewe linavyowaka hivi. Jambo toka sasa hivi.
Okay.
Shikamoo.
Marahaba mdogo wangu. Siku hizi mdogo wangu amekuwa na heshima. Akiwa na njaa ndo anasalimia. Mdogo wangu leo utakula vizuri. Bwana mimi nimechakalika
Ndio.
nikapata ka 10,000.
Sasa.
Sasa nataka uniambie mahitaji gani ambayo yanahitajika ili tukanunue.
Ngoja nichukue daftari.
Chukua daftari tujue ni kitu gani ambacho hakipo.
Angapiga hesabu zake angalie kama itatosha.
Haina shida. Mimi sinajua leo nina hela.
Hapa mahitaji kuna unga, mchele, mafuta, sukari, chumvi, maharage, dagaa, nyanya, vitunguu na hoho na karoti na nyama.
Sikiliza. Kwenye hii pesa nunua mahitaji yote nibakishie bukujelo.
Sasa kaka, jamani, hapa Bokojio inabaki vipi mahitaji yote haya?
Lakini nasemaje? Wewe mpe tu hiyo hela. Alafu yeye mwenyewe atajua jinsi ya kwenda kubalance huko. Kwa hiyo hata kama akirudi na 500 1000 akikupa wewe, sio mbaya.
Mnapangia hesabu pesa, mimi ni ya kwangu.
Tatizo vitu vimepanda bei kaka.
Sasa tutafanyaje ndugu yangu?
Hapo hapo mahitaji ni mengi yote haya.
Kila siku ya Mungu.
Hiyo hiyo 10,000. Alafu nataka na bukujeo.
Ngoja kwanza. Nunueni hayo mahitaji yenu yote, niachieni bukujelo. Nunua huo mchele, si unga, kila kitu, bukujelo ibaki.
Basi wewe chukua hiyo hela utabalance ili mradi tupate kula.
Hapo hapo ibaki bukujelo. Mambo sio mengi. Basi mimi ngoja nimwagie mwagie.
Wewe mfanye mpango wewe ukachukua bwana nyanja zinauma.